Mtazamaji wa channel yetu ya Malenga Lugo TV, jina langu naitwa Malenga Lugo na niko hapa Golden Gate Institute of Professionals, na kama unavyoona bila shaka tayari masomo yanaendelea.
Management and leadership making is the key factor of management. And in any business, any organization.
Tunaona mwalimu pale anaendelea kufundisha, na acha tukaweze kujua mengi na mengi kuhusiana na Golden Gate, na pia tuweze kujua hili darasa ni darasa gani.
So we say the process of choosing the to solve a problem.
Labda kama unavyoona wanafunzi ndio hao wanaendelea kupata masomo.
Simple thing, you have like three alternatives.
Mwalimu, hujambo?
Jambo, sijui
Uko shwari kabisa?
shwari kabisa, karibu.
Naona uko na furaha kabisa.
Ndiyo, furaha sana kwa sababu unaona darasa letu likiendelea, lazima tuwachangamfu.
Unajua mwalimu lazima awe mchangamfu, si ndio? Si yule mwalimu anafundisha lakini sura yake imekunjana.
Ndio, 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 ndio. Karibu sana.
Shukran sana, shukran sana pia kwa ukaribisho mzuri ambao umeweza kunionyesha mwalimu, na labda pengine nikuulize hili ni somo gani, labda watazamaji wakaweze kupata kujua.
Okay, we are learning about leadership and management on the advanced level of CPA. So these are the last units of CPA. So any student who is taking leadership and management is about to complete his course in CPA. So they are about to be called CPAK.
CPAK.
Yeah.
Ni uongozi wa aina gani ambao unauzungumzia hapa?
Okay, leadership and management, this subject inatusaidia sana katika kampuni. Leaders ni in every organization there should be leaders like executive directors and also we should have management. So hili somo linatusaidia mostly on decision making for organization. That's why our topic today was about decision making. And decision making, tulikuwa tumefika stage of defining the decision making is choosing the best course of action from several alternatives. Na hii kitu inatupata in real life ya kuwa uko na kumetokea jambo kwa ofisi or unataka kuventure into a new market, so you have to make the best decision, maybe to be risky, but it will increase your profit. So that is why we are learning about decision making.
Unajua kuna wale ambao kwamba anaweka tu maamuzi yote ambayo anataka. Unajua ukiwa kiongozi wewe una power, unaamua tu kuweka decision yote unayotaka. Labda pengine unasemaje kuhusiana na viongozi kama hao?
Okay, asante sana kwa hilo swali. Kuna aina ya the types, or we call it types of decisions. Example number one, this is a strategic decision. These are strategic. So there are several types of decision making zilizo zinatumiwa sana by management. And when we look at strategic management, decision making, this is a long term decision making iliyo inasaidia, inakuwa inatumiwa by the top management. Long term, this is a long term. This is a long term decision making. Mostly it comes from the top management. So nikielezea zaidi on this strategic decision, you are making a decision iliyo it will bring a long term solution to that organization. Ndio maana tunasoma so that terms with times mtu akiwa qualified, akiwa certified accountant, awe anaweza kumake a decision iliyo itasaidia, kama he has a company na run a company, itasaidia hiyo kampuni to make a long term decision. Some of the decision may be very risky, lakini calculatively unaona in long term ita generate profit. So you need to learn about decision making in leadership and management so that you can make the best choice out of the several alternatives that you have. Yeah.
Shukran sana, labda tusielezee mengi, ni kidogo tu kionjo, alafu tunataka sasa waweze kuja kujoin kusomea hiyo leadership and management na kadhalika.